Ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alitufundisha vitu hivi. Alituambia jiepushe sana na yaliyokatazwa, utakuwa mtu anayeabudu vizuri sana. Akasema na uridhike kwa kile ambacho Allah amekugawia, basi wewe ndio utakuwa tajiri sawasawa kuwashinda watu wengine. Na akatuambia tena, uwe ufanye wema kwa jirani yako, mfanyie wema jirani yako, ndio utakuwa muumini sawasawa. Jamani, tuwe wazuri kwa majirani zetu. Muumini wa sawasawa ni yule ambaye jirani anasalimika na vitimbi na shari za mikono yake na ulimi wake. Iwe jirani zetu wakituona tupo wanafurahi, waseme alhamdulillah kuna amani. Sio jirani ukisafiri ndio anafurahi, ukirudi anasema do, amerudi huyu balaa. Tusiwe hivyo. Akasema tena Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na uwapendelee watu yale unayoyapenda nafsi yako kupata, wapendelee wenzio hivyo. Na akamalizia mafundisho haya akisema, usipende kucheka sana, kwani kupenda kucheka cheka sana unaua moyo, usifanye kheri. Leo hii hawa hawa walioharibikiwa wametuletea mpaka tumebeba na hilo. Kuna kumbi sasa hivi za watu kuingia wakacheke tu, wanalipa na pesa wakacheke tu. Aingie, ayu atakuja fulani leo kuchekesha, watu waingie wacheke, wakitoka hapo hawazi kheri yoyote, anawaza kucheka. Mtume anasema kupenda kucheka cheka sana unaua moyo, usikumbuke kufanya kheri. Haina maana mtu asifurahi, haina maana tumekatazwa kufurahi, la, lakini kupenda kucheka ikawa ndio hobi yako, uchekeshwe chekeshwe, ukae kwenye vicheko tu, hayo tumekatazwa, yanaua moyo, usipende kheri. Allah atujalie kwa wenye kusikia na kufuata yale mazuri.